Mamia ya wakazi wa eneo la Dodoma kule Gongoni Magarini, kaunti ya Kilifi sasa wanaitishia kuandamana ili kushinikiza kufungwa kwa kiwanda kimoja cha chumvi katika eneo hilo kutokana na moshi unaotoka katika kiwanda hicho na kuathiri afya za jamii.
Naam, tumpe nafasi Nzomola Wanje atueleze kuhusiana na hilo.
Naam, niko katika kaunti ya Kilifi hapa eneo la Gongoni ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hili wanasisitiza kwamba wataandaa maandamano makubwa kushinikiza serikali kudhibiti moshi ambao unatoka katika kiwanda kimoja eneo hili na kuathiri jamii vikali.
Tutaenda tukae kwa geti hapo mpaka hii hali ambayo iko hapa iwe inaweza ikasuluhishika, na kama haitasuluhishika tutakaa pale kwa geti mpaka ule mtambo wawe wanaweza kudhibiti, kwa sababu tunajua ziko njia ambazo kampuni inaweza ikatumia ili kudhibiti ule moshi.
Kama haitatimizwa basi itabidi tutafute mbinu ambayo labda haitapendeza serikali na pia huende ikatuathiri pia sisi kwa sababu tutaandamana ili kiwanda hicho kifungwe.
Kulingana na wakazi hawa basi ni kwamba hatua hii imepelekea athari kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hili za kiafya. Hivyo basi wanaitaka serikali kuingilia kati ili kutatua mzozo huu baina ya wakazi na bwenyenye huyu ambaye anamiliki kiwanda hiki.
Hasa watoto. Wengi wao wameathirika katika magonjwa na magonjwa ya ngozi ambayo wametafuta matibabu, lakini bado wakienda kutibiwa wanarudi katika sehemu ya Gongoni na bado moshi unatoka na madhara mengine pia yanapatikana. Kwa hivyo watoto wengi hawapati afya nzuri, wanasumbuka shuleni kwa sababu ya ugonjwa wa ngozi na magonjwa mengine mengi yamesababishwa na kiwanda cha chumvi.
Watoto wanaathirika, sisi wenyewe hatulali hata manyumbani juu moshi ukifunguliwa unaingia mpaka ndani ya manyumba. Sasa ni ukweli tunao malalamishi pia, majirani wanalalamika tukidhania pengine vyoo vimetoboka ama sewage, lakini si hiyo. Tumekuja kugundua ni kampuni ambayo inaachilia moshi wa usiku.
Kile kitu ningeomba NEMA ifanye juu chini, kama itaweza kushirikiana na kiwanda wasikifunge, sawa, lakini waangalie zile mbinu ambazo zinaweza punguza ule tusiwe na huo moshi. Wanaweza tumia labda wanaweza tumia bidhaa mbadala ambazo wanaweza kutumia katika uzalishaji wa chumvi.
Kupata usingizi ni ngumu sana sana kwa watoto. Watoto wanapata kama mtoto ana suffocate kwa sababu ya hii moshi. Ikiwa nyingi kwa mtoto kupumua ni ngumu. Kwa mtu mzima anaweza jizuia akalala akapata usingizi, lakini kwa mtoto ni ngumu sana.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.